Guys, mambo vipi? Langu jina niite Proffesa Siwa, nisipoitika niite Bwana Kaisha. Na kwa siku ya leo katika kipindi chetu cha Biz Corner, tupo sehemu fulani inayojulikana kama Uswazi Design, na tutakuwa tunapiga story hapa na mafundi ambao wanafanya taaluma ya ushonaji kwa design fulani tu tofauti kabisa na ushonaji mwingine. Tunazoea ushonaji sana sana inakuwa ni kurekebisha nguo ama ni kushona nguo upya, lakini hapa pia tunapata design ya mikoba, tunapata vitu tofauti ambapo pia vimetengezwa na washonaji wetu. Oh, mambo vipi bro?
Oh, poa sana dadi.
Naona hapa uko busy, uko kazi kazi. Niambie, hii kazi pengine taaluma yake umetoa wapi?
Oh, hii taaluma yake mimi nimesomea, lakini mbali na kusomea mimi taaluma nimepata sana kwa mzee wangu. Unaona, mzee wangu mimi amefanya hii kazi kwa muda mrefu sana. Mpaka sasa tuseme amefanya kama miaka 30 hivi, 40. Kwa hiyo mimi nimeanza kushona nikiwa na kama nilipokuwa class 7. Unaona, nilipokuwa class 7 mimi nilikuwa nikishona kwanza, nilianza kurekebisha nguo zangu mwenyewe.
Naam.
Kama kuziweka viraka, mara nimeibana, unaona, mara nimetengeza mkoba uno, ile mikoba, kuna mikoba fulani hivi unainusha kwa juu hivi, ushaelewa?
Yeah, ishapata.
Sasa ile mikoba ndo tulianza kutengezea pole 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 mpaka nilipomaliza form 4 mimi nikajiunga na chuo kikuu, unaona?
Naam.
Nikaenda nikafanya fashion and design. Ndo mpaka sasa nikajipata hapa.
Okay, kwa mara ya kwanza sasa ujuzi umetoa kutoka kwa mzee, unakuwa ni wewe sasa unaifanya. Changamoto za mara ya kwanza unazozikumbuka zilikuwaje?
Unajua hii kazi ni tofauti, yani ile kazi niliyofundishwa shule ni tofauti na ile ambayo nimekuja kuipata mtaani.
Naam.
Unaona, kazi niliyofanya shule ilikuwa kutengeza marinda, kutengeza bags za kawaida, lakini nilipoingiza mtaani nikaona kwa nini nisifanye kitu unique?
Naam.
Kwa nini nisifanye kitu tofauti na watu wengine? Kwa sababu yani ningefanya dressing making sana nisingekuja nini idea ya kutengeza mikoba.
Naam.
Mbali na kutengeza mikoba, mimi nafanya sana, kuna bags zinaitwa mkeka bags kama hii hapa.
Ya, ambazo ni sana sana kama vile culture.
Ya, hii ni culture. Hii mkeka bags ni ya, sana sana ni ya wanawake, pia kuna za kiume. Unaona?
Naam.
Sasa hii kama huku kwetu Coast tumepata sana market yake. Unaona?
Naam.
Sasa hiyo ndio idea ambayo nilikuja nayo, tukaona afadhali tufanye kitu tofauti.
Naam.
Yeah.
Okay, sema ulianza shule na wakati umemaliza mpaka sasa hivi na miaka mingapi kuingilia katika hii design?
Yaani mpaka tangu nimalize shule mpaka sasa na kama miaka 4.
Naam.
Yeah, huu wa 5.
Okay, pengine wakati sasa unapiga hii, mzee alikuwa anapiga design tu ya kushona ama mzee alikuwa pia naye anapiga kama hii?
Mzee wangu mimi alikuwa tu ashona tu. Yashona tu vitu vya kawaida, lakini mimi ndo nakuja na muundo mwingine.
Naam, nipe ile comment mzee alikuwa amekupatia wakati amekuona umejaribu kubuni kitu tofauti mbali na kile ambacho amekuwa akifanya.
Mzee wangu ameniambia kazi ni kazi, lakini cha msingi ni kuiamini na kuipenda.
Naam.
Huo ndo ni msemo ambaye babangu alikesha akiniambia.
Naam, soko lake liko vipi hii aina hii ya ufundi?
Hii soko lake ni zuri, lakini yani marketing iko sawa, product tunafanya nzuri, lakini bado marketing watu bado yani wajua hizi vitu tofauti ambazo tunafanya.
Naam.
Sio kila mmoja anazielewa, unaona?
Naam.
Kwa hiyo bado tunasukuma pole pole, lakini tuna imani tutafikia ile malengo yetu.
Naam, kwa hizi hapa naona materials tofauti, naona kuna kama kitenge, hata huu mkeka ni material ambayo inakusaidia katika kufanikisha kazi. Ya, naona materials nyingi.
Yeah.
Issue yake inakuwaje? Unazitoa wapi ama nani wakuletea?
Hizi material kuna mwanangu fulani Markiti anazitoa Kongo.
Ya, Kongo.
Unaona, ya hizi material, alafu hii mkeka kuna jamaa mwingine naye pia ananiletea kutoka Kitui.
Naam.
Ya, hizi mkeka bags. Hii material yake ya juu inatoka Kitui, kuna mzee ananiletea.
Naam.
Kwa hiyo mimi pia namsupport yule mzee, yeye akiniuzia kama mkeka na mimi naziunda kama bags. Kwa hiyo mimi nai convert from mkeka to mkeka bag, unaona?
Naam.
Yeah.
Okay, faida yake na hasara inakuwaje? Kwa mfano tu kama hii mkeka bag kama hii hapa ninayoiona, naona kama haijakamilika. So ikikamilika kama hii inakuwaje faida yake?
Hiyo faida yake Ngoja kwanza tuseme madhara.
Naam.
Unaona madhara ya mkeka bag, kama nilivyoanza kukwambia, sio kila mmoja, yani hichi kitu sio kama kilikuwa before, unaona? Kwa hiyo hicho kitu ni kitu unique.
Yeah, ni kitu unique. Yeah.
Kwa hiyo itatake kwanza time mpaka watu waikubali, alafu watu pia waipende.
Naam.
Unaona? Kwa bado marketing yake hiyo ndo iko chini kwanza. Kwa sasa vile tunaanza.
Okay, na durability ya mfano kama hii hapa, hii bag inaketi kwa muda gani mtu akinunua?
Hii kuhusu durability, hii kitu inakaa na ni strong. Kama unaiona hii ni mkeka.
Ya mkeka nauona.
Hii hata ya mkeka ndo imetulia.
Mikeka ndo imetulea.
Hii hapa juu ni mkeka, ndani kuna lining, hii huku kuna interface, huku kuna kitenge. Kwa hiyo kitu hata kilo 10, kilo 20 hapa inabeba.
So unasema labda mtu aikate tu mwenyewe na kijembe usu.
Labda mtu amue tu aikate, lakini hata feri mtu haezi ibiwa hii. Hii sio kama ile mkoba mwingine ambayo ikichanwa kila kitu kinaanguka. Hii ikichanwa unabaki nayo.
Naam, kama hii hapa bei yake inakuwaje?
Hii kama ikiwa finishing inakuwa 2000.
Okay, 2000 iko fixed ama tunaweza ongea?
Tunazongea kama nilivyokuambia, sisi sote ni Wakenya. Kwa hiyo lazima tuelewana, utachukua product yako nzuri.
Naam. Okay, kwa bag kama pale naona zile bag kubwa kubwa ambazo sana sana ni zile za kusafiria, kitu kama bag moja kama ile inakuchukua masaa mangapi kuitengeza ama siku ngapi?
Ile pale kutengeza inachukua kama 1 hour to 30 minutes hivi.
Yeah.
Itakuwa imekwisha.
Na kwa siku unaweza tengeza kama mabag mangapi pengine?
Kwa siku kutengeza bags inaweza tengeza bag kama tuseme na uwezo wa kutengeza hata bagi 50.
Naam.
Lakini kwa saizi naweza tengeza bagi 10 ama 5.
Naam. Wakati unaanza sasa hii design yako ya kutengeza ni ushonaji lakini wa tofauti.
Ndio.
Ile pesa uliopata mara kwanza kubwa ambayo ikazidi kupatia moyo kukumotivate ilikuwa pesa ngapi?
Ile pesa kubwa ambayo naweza kupata ilikuwa 75,000, 75K.
Yeah. Yeah. Naam, soko lake lilikuwa la Kenya ama ilikuwaje?
Soko lake lilikuwa la nje.
Naam.
Yeah.
Okay, mlipatanaje mpaka mkafikia kwenye biashara na mkapiga business?
Siku zikupatana, tumepatana sana Instagram pale, ukitucheki Uswazi Design, hapo ndo tunafanya biashara sana.
Naam. Yeah. Yeah.
Ndio.
Okay, kwa mara kwanza sasa anakupatia, tuseme anakupatia kazi ya 70K na ndio mara ya kwanza. Feeling yako ilikuwaje? Kitu kama furaha, you know?
Ni kuhusu feeling yangu, mimi nilifurahi sana kwa sababu yani mtu ambaye nilifanya naye kazi si Mkenya.
Yeah.
Unaona, kwa mtu mwingine kama nchi fulani kukuamini wewe inakuwa ngumu.
Naam.
Lakini jamaa ametuamini na nikafanya naye biashara vizuri na mali yake akaipata.
Naam.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilisikia faraja sana na nikafurahi.
Okay, yeah, sawa tunaona pale ambayo ipo sana ni biashara ya mabegi hizi mkeka bags kitu kama hiyo, na ile nyingine pia tailoring ya kawaida mnafanya labda kurekebisha nguo kitu kama hiyo.
Mkeka bags ya. Kwa saizi mambo ya kurekebisha nguo kidogo tumesimama, maana tuna kazi nyingi, lakini pia tunafanya.
Naam. Naam.
Ndio.
Okay, kwenye hizi bag zetu naona kuna logo pale Uswazi Design. Idea ya logo ilitoka wapi?
Hii dialogue imetoka mbali sana. Hii dialogue imetoka kuwajua suspender.
Ya suspender zile za kuvaliwa zile.
Ya zamani nilikuwa mimi nikivaa sana suspender. Kwa kwenye suspender hapa kando pana kinanio, pana kitriangle hivi ambaye imebisectino hii ya kuja hivi na wa huku.
Ya naiona. Mkanda huku na wa huko, ya nishakiona.
Kwa hiyo mimi kwenye bag tulipokuwa tukitengeza, tulikuwa tukiweka tu ile logo plain.
Ya.
Unaona? Alafu baadaye tukaja tukafikiria kwa nini pale ndani tusiweke maneno, tusiweke logo yetu ikawa ndo hiyo hiyo triangle.
Yeah. Naam, na katika pengine mitandao ya kijamii kazi unaipush vipi ya hizi bag zetu hapa unaipush vipi kwa mtandao?
Yeah. Bag tunaipushi sisi, tuko kwenye mitandao yote ya kijamii.
Naam.
Ukituangalia Instagram tupo, Uswazi Design, FB tupo Uswazi Designs, TikTok, yeah, kila mahali paka Twitter Uswazi Designs.
Naam. Okay, hii ni full time job ama ikifika muda fulani kuna kitu chengine mnajishughulisha?
Hii ni full time job bro.
Yeah.
Yeah.
Wasema inakidhi mahitaji vizuri.
Inatukidhi mahitaji fresh sana.
Yeah, so soon pia tutarajia ununue gari ama ushanunua?
Tunashukuru. Bado sijanunua kwa size, lakini soon utakuja kupata V8 mbele.
Yeah, okay, kuna yule kijana labda naye pia anataka kufanya kitu kama hii, yuko pale nje anatizama Biz Corner.
Ndio.
Unampatia maneno Mangapi ya kumpatia moyo kwa kitu unachofanya wewe ni kizuri, na yeye pia akiamua siku moja afanye?
Kitu ambacho naweza kuambia, kitu cha msingi kwanza ni kujiamini. Alafu kuamini kwanza talenti yako ambayo unataka kufanya. Alafu lazima mwenyewe ujikubali kwamba hichi kitu nataka kufanya na hichi kitu kina na malengo nacho, kwa natakana nikifanye the best. Unaona, kama kitu chochote ambacho unafanya kama kinakuletea riski, basi hakikisha unakifanya kiustadi, kiustaarabu. Unaona, alafu pia na kukiheshimu kile kitu, basi kitakuletea manufaa.
Naam. Okay, hasara ya hizi bags inakuwa gani ama hasara ya hii biashara?
Kuhusu hii biashara, hasara haina hasara, labda tu ukose wateja, lakini si hatupati loss.
Yeah. All the way from short break, bado tupo Uswazi Design. Tulikuwa tumeenda kupumzika kidogo na logo yenyewe ndo kama hiyo naiona, Uswazi Design imeandikwa kwa ufundi fulani amazing, na unaona pia mwenyewe hapa nishajipatia moja, sijui ndio yaitwaje, sijui ndio Diori ama yaitwaje. Yaitwaje brother hii?
Hiyo ni Mkeka Cup hiyo.
Hii so yaitwa Mkeka Cup. Sio World Cup, Mkeka Cup. Sasa hapa tutakuwa na mshikaji mwingine tunapiga naye story, Tutakuwa tunapiga naye story mbili tatu. Bro, inakuwaje?
Safi sana brother.
Okay, Uswazi Design na wewe hapa pia ni kama fundi ama meneja?
Ah, mi si meneja hapa, pana meneja hapa, pana bosi.
Iyo.
Ushaona? Sisi tuko wawili ni mabrother, tunafanya hii, tunaweza sema ni kama recycling.
Yeah.
Ushaona? Ukiangalia hii ni minyaa.
Yeah.
Ushaona minyaa inatokana na makonge, inatokana na pia hizi mkoma.
Yeah. Yeah.
Ushaona? Majani ya mkoma yakianguka na kwa uchafu. Ushaona? Sasa tunamwambia jamaa tutengezee ule mkoma hivi atusukie sukie, sio eti ni mkeka basi ule mkeka wa kukalia, no.
Yeah.
Hii ni mkoma, yale majani ya mkoma yasiwe uchafu kwenye environment yetu.
Yeah.
Sisi tutaitengezea mabagi kwa sababu majani yake hata yakaingia maji hayadhuriki.
Yeah. Naam.
Ushaona?
Na wewe pengine pia kazi hii ya kushona hizi bags ulianza wakati gani ama ulianza wakati mmoja na brother? Brother anaanza na wewe naye pia uko hapo hapo bega kwa bega?
Mimi nilianza kuwa model kabla kuwa designer.
Yeah.
Na nilianza nikiwa chuo.
Yeah.
Nilianza nikiwa chuo, nikiwa model, tunafanya fashion hivi.
Yeah.
Brother man anashona, namletea vijinguo. Mimi pia nashona, lakini mimi nilikuwa najichukulia kama model, ushaona?
Model. Yeah, yeah.
Sasa tukaona, nikamuelezea brother kwa nini sasa naona madesigner Nairobi wana kiki, ushaona, wanatoka ni na watuwezi, yani nikiangalia mimi hawaniwezi.
Yeah.
Thinking yangu iko fresh, nimesomea fashion, niko vizuri.
Yeah.
Sawa, alikuwa siwezi kuwa designer kwa sababu ya hela, siwezi nunua machine, siwezi nunua material, ushaona?
Yeah, yeah.
Sasa nikaona kwa nini tusiungane mimi na wewe brother?
Yeah.
Tukajipush, tukawatoa wale watu wengine, ushaona?
Yeah.
Wajua ukijiamini unaweza, ushaona?
Yeah. Yeah.
Sasa tukaungana, tukaona tunafanya vitu kama hivi sasa, tunatengeza mkeka bag. Hatukuanza kwenye mkeka bag.
Yeah.
Tulikuwa tunatengeza bagi za kuchekesha kitambo.
Za ajabu ajabu.
Za ajabu ajabu. Lakini sasa naweza kwambia mkeka bag ni bagi ambayo sasa hii inatoka.
Yeah.
Kwa sababu hakuna mtu anaitengeza.
Yeah.
Ushaona? Wengine wanatengeza design tofauti, sio design hii yetu.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Sasa sisi tumetoka na mtindo mwingine tofauti nao.
Unique. Okay, kwa bagi ya kwanza hiyo mkeka bagi ya kwanza mmeitengeza, unakumbuka mliuza pesa ngapi?
Mkeka bagi ya kwanza niliyotengeza nakumbuka niliivaa mimi, nilivuliwa feri na Sister Du anajiita Angelo.
Ah.
South Africa alinipa 5,600 pesa ya Kenya.
Yeah. Yeah, na vipi ilizidi kukuinspire ama ulitaka kujua kwa nini akakuvua na akakupa hiyo hela, kwa nini?
Hiyo ndo si tunaishi East jamanini.
Yeah.
East mtu akuvue kitu feri akupe buku 5. Lazima utachukulia hii ni dili, urongo kweli?
Yeah.
Basi nilivyoona vile nikakuta da bana, hizi bagi zatakikana, ikabidi tutengeze kwa wingi.
Yeah.
Tukazipeleka Malindi, tukapeleka Diani, ushaona? Tuko na watu Diani ambao wanatukubali kichezi, ushaona?
Yeah.
Ambao maduka yao wanachukua, na hata sasa hivi tuna mtindo wa kupeleka bagi Naivas.
Yeah.
Ndo bado tunajaribu kujipushi Tufikie ile quality ya kupeleka.
Ili mujimarket zaidi. Okay, wakati umepatiwa sasa 5K ile pale tenga tano kwa ajili tu ile bag simple ambayo umevaa kwenye shingo. Eh? Vipi ulikuja kumwelezea brother ama ulikuwa surprised vipi?
Wasi unajua sisi tuko kama kitu kimoja.
Yeah.
Unajua sisi ni ndugu, alafu sisi marafiki, alafu pia ni madesigner wawili ambao tunaishi pamoja.
Naam.
Ushaona?
Naam, naam.
Watu wanasema kuwa simba wawili hawezi cheza mahali pamoja, lakini sisi tunacheza, ushaelewa?
Mbuga moja. Yes, eh.
Kwa hiyo tunaelewana, alafu tunaishi vizuri. Alafu si kwetu tunataka tuendelee sisi tu. Kuna youths hapa eneo letu la bakery, ushaona, ambao wanachukua bagi wanauza.
Naam, naam.
Kwa hiyo mimi nilivyoona ile 5,000 nikakuta sio mimi peke yake nitafaidika, ushaona?
Naam, naam.
Tukiuza bagi 15 kwa 5,000 5,000, si tukisema tunachukua 2,000, wale ambao wanazungusha vijana ambao pengine wanakaba watu, wanashika mapanga, hawana kazi ya kufanya, ushaelewa?
Tutakuwa mko mbele. Yeah.
Tukisema tunawapa tenga tenga, wengi hawatoketi mtaani, ushaona? Wajua tukisaidiana wenyewe kwa wenyewe, tusilaumu serikali, si wenyewe tuamue, tunashikana, si wenyewe, ushaona?
Naam, naam. Kuinuana vijana kwa vijana, yeah.
Tunaweza. Mtu asikwambie kitu.
Okay, kwa mara kwanza sasa una switch, umetoka kwa model unakuja unapiga story hii ya kushona, ku design mabagi. Imekupatia wakati mgumu, pengine changamoto yoyote?
Kwa hiyo ukiamua ushaamua.
Yeah.
Ushaona? Hata kama ni pagumu. Wambua kuna msemo unasema kwenye mila yetu, yani hata likaja vipi itabidi tulikanyage.
Ah, nasema rigbavyo ndivyo ritsinzwavyo.
Bas, ushaona? Kwa hiyo ilikuwa tushaamua, tushasema hivi ambavyo tutaenda, hivyo hivyo ndo tunaenda nalo.
Naam.
Kutakuwa kugumu basi ndo sisi, ushaona?
Yeah.
Si tulikuwa hatujulikani, ushaona?
Naam.
Alikuwa hatuna mitandao, nilikuwa najulikana kama model, napigiwa simu za kwenda kuperform mambo ya modeling.
Yeah.
Sipigiwi simu ya kuwa njoo uvalishe mtu.
Yeah, kama designer.
Lakini sasa hii simu ambayo unapigiwa ni ya kuvalisha. Bana nataka bagi, bana nataka design hii na hii.
Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Kwa hiyo wewe vile utakavyojichukulia.
Ndio watu watakubeba hivyo.
Ushaona? Mimi nilikuwa designer lakini nikajifanya model. Ushaona? Nilijichukulia model.
Yeah.
Sikujichukulia designer wakati nimesomea kama designer. Ushaona?
Yeah.
Kwa hiyo vile nilivyojichukulia ndo nilibebwa.
Yo.
Ushaona? Kwa hiyo nikakatisha ile kitu. Nikasema hebu tusimame brother, na tukasimama na nguvu moja. Ushaona? Wajua familia yetu sote ni madesigner.
Yeah.
Baba, mama, mimi, brother, yani kila mtu.
Yeah.
Kwa hiyo nikitengeza bagi ikinishinda, nasema wacha nipelekee baba ndani.
Wapelekea brother. Naam. Okay, changamoto ni gani kufanya kazi na bro?
Changamoto ni kuwa mnapendana sana.
Ah, mpaka muda wa kazi unakuwa sasa ni kidogo.
Hujanielewa. Yaani mnapendana sana kiasi cha kuwa hata kukwambia bana amechukua bango mbili huwezi mdai.
Eh. Ah, hiyo ni changamoto kubwa hiyo. Hiyo ni changamoto ambayo hata nchi yenyewe hiyo uchumi waweza rudi chini.
Ushanielewa? Basi hiyo ndo changamoto, lakini naweza sema ni wajua mkiishi kuaminiana ni kitu kizuri sana.
Yeah. Yeah.
Alafu kila siku wambua imani ni bora kuliko dini.
Yeah, yeah, yeah.
Ushaona? Kwa hiyo sisi tunaamini yani kuwa tunaweza, ushaona?
No, naam.
Na kila kitu kinawezekana.
Okay, wakati mnaanza material nani vifaa kama hivi hii cherehani naona hapa, vipi mlitoa kwenye ile capital ambayo mliuza ile bagi ya kwanza ama ilikujaje kifaa kama hiki ofisini?
Mpaka sasa hii tushauzia watu wa nje kama watu 12.
Naam.
Kwa ile ya kwanza haikutufanya tukatengeza tukanunua mashini kama hizi.
Yeah.
Zilikuwa mashini zile za kitambo, zile ndogo ndogo.
Yeah, naziona zile.
Zile puff, zile butterfly. Kwa hiyo tukaja tukapiga tena dili nyingine ya maana. Ilikuwa hiyo dili tumeipiga, tulipiga jamaa mwingine alikuwa ni Mspain.
Yeah.
Alichukua mkeka bags nyingi za kutosha, ushaona? Tukaona kwa nini tusichukue mashine nzito nzito yani na sisi tukafanya vitu vile.
Za kishua. Kazi kufanya pia ya kishua.
Za kishua, ushaelewa? Sasa tukaona heri tufanye. Alafu pia tukawa na investment ya watu ambao wanatoa investment pia hapa Kenya wako ambao wana invest vijana, bora kama uko na talent.
Naam.
Wako pia ambao wametuinvestia, lakini bado kuna watu ambao unajua wako pale wanataka kuinvestia mtu ambaye yuko na kipaji.
Naam.
Ushaona? Wajua sisi tuna vipaji, ushaona? Wewe kama una hela unawekeza mahali, kwa mfano kama mtu ana kipaji unawekeza, unatarajia mwisho wa siku utapata na lazima upate kitu, kwa sababu mimi naweza, ushaona?
Kitu. Yeah, yeah.
Mimi sio kama mwanamuziki ukasema naweza imba blues watu wanapenda singeli, hapana.
Yeah, yeah.
Mimi natengeza kile utakachokuona nacho. Nikikuona unavaa bukta natengeza bukta. Nikikuona unavaa bagi side bag na kutengezea side bag. Wenye pikipiki hapa wengi wamevaa Hizi bulletproof kama ushaiziona za Uswazi zimetoka hapa. Ushaelewa? Kwa hiyo kile ambacho mimi nakiangalia nasema basi wacha niunde kitu na keti. Nasema kama hii mkeka bag. Leo si nimeweka mkeka, kesho natumia chondo.
Okay, chondo ni nini pengine?
Chondo ni let me say it's like a sisal. Sisal, hii sisal zinapatikana Ukambani. Ni ngumu sana kupata huku kwetu.
Yeah, iko sawa na makonge ama?
Kama sawa na makonge.
Yeah. Okay, feeling yako ni gani kuwa mnafanya kitu unique? Ni kitu watu wengine wanafanya, lakini kwa sehemu kama hii tulipo ni kitu ambacho tuseme mmechukua mstari wa mbele. Uswazi Design imekuwa tuseme mstari fulani pale kuwa inafanya kitu tofauti, ushonaji lakini wa kitofauti. Feeling yako ni gani?
Ule ukweli sijui nitakwambia vipi, lakini unajua kama Mwenyezi Mungu yani alikujalia na roho fresh, yani Mungu atakupa vitu vizuri siku zote. Ushaona? Kwa hiyo siku zote mimi naamini kama wewe ni mkali, wewe ni mkali tu. Ushaona? Yaani hata kama pengine kuna vitu vingi sijui nini, wewe ni kama ni mkali, wewe ni mkali. Kwa hiyo wewe muhimu upatane na watu bora.